Baringo County have suffered a lot because of the county commissioner and the sub-county commissioners doing irregular employment of sub-chiefs and chiefs and not listening to the voice of the people. What we are seeing is a decry and an outrageous outcry by the people of Baringo County. Being Baringo Central is the biggest losers. The fact that these people just go and employ people who don't come from the same area. I have a case right now from Baringo Central, Ewalel Chapchap Ward, and it is Ngetmoi location, Tiriony sub-location, whereby a chief who moved out of that place 20 years ago and settled in Baringo South Mochongoi area has been given an appointment letter. Before he moved away 20 years ago, the same chief impregnated a class 7 years old and actually removed her from school, and they ran away to Mochongoi and married her. We are asking Natembeya. Yesterday, the other day, you just said that mtoto wa shule akizaa mtoto, chief na assistant chief ya hiyo area ndio watalea mtoto na kusomesha hawa watoto. Swali ni, hii situation yenye sisi tuko naye ya integrity, where someone did the same mistake 20 years ago na anapewa kuwa sub chief, is it fair that huyo mtu can we trust with our children? I am talking today as a mother. I am talking as a sister. I am talking as a mother who has daughters. That huyu mtu mwenye alifanya hiyo kosa 20 years ago anataka kuwa sub chief ya hiyo area. Na nikiongea, amepewa appointment letter na DC. Tukajaribu kama viongozi kupata DC, DC akasema hakuna kitu mtafanya. Tukajaribu kuongelesha Wafula, Wafula akasema hamwezi nitisha. Who are these people who are going against the agendas of the president? We want to know today. Uhuru Kenyatta alisema the fight against teenage pregnancies is number one fight in this administration. Na ameweza kuempower the administration wa fight hiyo. Now, what was the work of NIS? What was the work of intelligence? That there should be serious intelligence before mtu apewe kazi ya serikali. Huyu mtu 20 years ago he did that mistake, akahama akaenda Mochongoi. Right now amepata kazi. Kupata kazi ndiye anataka kuja kujenga nyumba, thinking that we have forgotten the mistake he did 20 years ago. And now the county commissioner is deaf, hatusikii. The sub-county commissioner Ratemo amekataa kutusikia, amekataa kusikia wazee, amekataa kusikia vijana. Everyone is decrying. We are telling this government, Uhuru Kenyatta, sisi asubuhi watu ya Ngetmoi Tiriony location tuliamka asubuhi tarehe 8 mwezi wa 8 tukapigia wewe kura. Ile ya birthday yako saa asubuhi tulikuwa tumeshakwambia happy birthday. We want justice. We want to see justice served to those people of Tiriony sub-location. Yesterday tukasema watu tunataka kufanya peaceful demonstration mpaka Kabarnet. DC akamwambia OCS, hao watu wakikuja uwakulishe tear gas. These are peaceful people who are fighting for their rights, who are fighting for their girl child. Tell me today, leo Natembeya, nauliza swali because wewe ndio umekuwa ukisisitiza na kusaidia wasichana wetu wadogo. Leo, for example, if this boy becomes a sub chief, how will he handle cases of teenage pregnancies? Because number one, people will be like this. 20 years ago, it was a cover up. There was a cover up on the same issues. Saa hizi akipewa hiyo kazi, watu watakuwa wanafanya kesi aje? Ni kama kupatia mbweha kuchunga mbuzi ama kuchunga kondoo. Sisi watu ya Tiriony kesho, we are saying as leaders, let those people be heard. Wacha hiyo barua ilipewa icanceliwe as soon as possible, because this will be raping of the constitution, raping of rights of the people. And sisi watu, today as I speak is, we are very proud of the 2010 constitution, because now at least the people can be heard. The voice of the poor people can be heard. There is no more impunity and injustice yenye tulikuwa tuna feel those years. So what I'm saying is, what I want, and I want to tell Wafula, and I want to tell Ratemo, is, can this be the first assignment to assure the people of Baringo that you can do something? Kama hamutaweza kuchange, there have been uproars of Wafula must go. And I actually accept it is no longer political. It is personal. It is people of Baringo saying that you are not working for them. You are not listening to their voices. You are bringing people who cannot serve us. Wafula, listen carefully today. If this injustice goes unpunished, because people feel that there is other means. Watu wanasikia, wanasema ni kama hii kazi inanunuliwa. Because how comes somebody who has such integrity issues alipita aje mpaka akapewa hiyo kazi? Alipita wapi? NIS wazi yenu ni nini? National Intelligence Service. Because this is not political at all.
The right of those people. And I want to be clear today that people of Tiriony sub-location will not accept, and I am speaking on their behalf, will not accept such an injustice. Na kama tutatembea mpaka State House, tuanzie kwetu, tukitembea, tukikunywa maji mpaka State House, ndio Uhuru mwenyewe atusikize, tutaenda kufanya hivyo. I am very happy that our leaders are aware. Senator Gideon Moi is aware that I am here today. All the leaders of that area are aware. It is only unfortunate that we have a lazy MP called Honorable Kandie. Your work is to distribute checks only. It is like us, you want us to clap for you for ATM for withdrawing our own money. It is your work to do that. Not, you are not doing us a favor. But what are you doing to injustices that is happening? You are supposed to be representing us in national government, and you are doing it so wrong. Because such a case has gone through. Na sisi tunajaribu hata kupigia simu, hauchukui simu. What are we supposed to do? Kandie, can you pull up yourself and take this matter as your first priority? Kwa sababu sisi watu ya Tiriony sub-location hawatalia. Wamepanga maandamano, wamekatazwa permit, wamesema kesho tutaandamana hata kama ni kwa village. And it is a shame that the DC Ratemo is refusing the people of Tiriony sub-location to go to Kabarnet and express their opinion, to express their feelings. And the fact that we have a 2010 constitution that allows people to go out there and say that this is not right. It is so wrong, Mr. President. I want you to look into this because this is your office, office of the president that they represent you. And any injustice that is done, people will feel that it is done by you, by your regime. I want to tell you, Mr. President, things are not good in Baringo. The office of the president in Baringo is the most corrupted. It is actually the most non-performing. They are not doing the right thing. In the same area, Tiriony, we are fighting alcohol. And that is why when we are talking like this, vijana wamekufa na chang'aa. When we are talking like this, we need a leader that can be supported by the people so that we can fight that menace. Sasa ukituletea mtu mwenye hata hana nyumba, 20 years ago alikuwa Mochongoi. After doing such things, such integrity things, ndio unatuletea, how will we do this work? Ata unite aje na watu ya hiyo area? Wazee wa mitaa wamesema, if these people, the DC and Wafula, insists that huyo mtu afanye kazi because it is like they are forcing us to accept it, they are going to resign, all of them. The father, who is the priest of that parish, who is supposed to sign, because this man apparently is a Catholic, he has refused to sign the same thing. The village elder of that place has refused to sign the appointment letter. Who is this DC and Wafula who wants to force us to have this guy? We want justice. Thank you.
Very good. Very powerful. Sawa? All right. Thank you very much. I want to take this opportunity to support what Mheshimiwa Birchogo has said. My name is Silas Tochim, the MCA for Tenges Ward. Tenges Ward is a neighboring ward with Ewalel Chapchap, where what Mheshimiwa Birchogo has strongly raised concern. And this is just but a picture of what's happening in Baringo County. We have been crying, we have been shouting that Wafula must go out of Baringo. But you see, it has been from the political point of view. But this now is not political. It is a serious complaint from Baringo County. This is a solidarity we are showing today. Mheshimiwa Birchogo is from KANU and I'm from Jubilee. But this has nothing to do with politics. This is for the interest and for the benefit of the Baringo people, the great Baringo County. Hii maneno ya Wafula hapa imefikia kilele na imefika mwisho. And this is just but an outburst and a tip of what the people of Baringo are saying, that we are tired of the corruption and unfairness that is happening in Baringo County. Angalia hii recruitment. This is just but abject, dishonest disregard of all the procedures and qualification which has been laid down for recruiting chiefs and assistant chiefs. Hii shida sio kwa Tirion sub-location peke yake. It just happened in my ward the other day. But good enough, mi nilikuwa faster na nikashikilia kabla haijaenda. They wanted to bring another person from a different sub-location. Just like what they did. They are bringing somebody from Mochongoi Akuje akuwe sub chief hapa Tirion? Mtu alihama zamani. Kwa hivyo, it is saying the person must be coming from that sub-location. Kwa hivyo kama hatoki Tirion, huyu aende kabisa. Na hiyo barua alipewa must be cancelled.
Integrity issues.
Now, the qualification says lazima awe na integrity issues, awe na tabia mzuri. Because this is more than leadership. It is just but role model. Kiongozi akisimama, awe na msimamo mzuri, tabia mzuri, kwake mzuri. Hata ile ya Biblia, ile ya Timotheo inasema, mtu akitaka kuwa kiongozi, ametaka kitu mzuri, lakini achunge nyumba yake mzuri, asiwe na mtu ya maneno inasikika kwake. Sasa huyu mzee tunasikia alikuwa na maneno. Impregnated a teenager, a young girl. And na wakaelope na wakaenda. Sasa amekuja kuwa chief. Utaambia nini vijana? What role model is that? Si wataanza kusema kama chief alifanya hivyo, si hata sisi tutafanya. Na Natembeya alisema juzi, chief msichana akiwa impregnated, wewe ndio utachukua hiyo lawama. Na sasa mnatuletea watu walifanya hiyo maneno wakuwe viongozi. Hiyo inaitwa nini? Hii tunajua ni mambo ya Wafula. Wafula, there is an interest you have in this. Kwa nini wewe unasukumia hawa watu ya Tirion in Ngetmoi? Alafu unawalazimisha kwamba hakuna maneno, hii ni mambo ya siasa. There is no politics here. Lazima wewe ulikula kitu kidogo ama kitu kubwa ndio unakubali sasa hii maneno ifanyike. Kama watu wamekataa, why do you want to force people? We are living in a new era of the dispensation of 2010 constitution, that people have a say. People through the leaders elected wako na kitu ya kusema. Alafu hapa unataka kulazimishia watu. I want to appreciate Mheshimiwa Prichogo. Although politically hatuelewani, lakini kwa hii ya watu ya Tirion, I'm supporting them. And I am with them 100%. Hata kesho tutakuwa maandamano. Hata kama mlikataa kutoa hiyo permit, tutafanya huko na kuchoma matairi huko. Mkuje kesho. We are refusing that. Hiyo tunakataa. You have to cancel that. And Wafula, you should know this. Hii wewe, you are alone on this. You are alone on this. This is not politics. Hii ni mambo ya wananchi wamesema. Na senator is with this, ana support wananchi. Sasa kama wewe Wafula unafikiri umewekwa Baringo ndio usumbue watu, hii hakuna, umepita mipaka kwa hii. Hiyo siasa wacha tuweke kando, but people must get what they want. Because we cannot just come and bring corruption here. Mpaka unatuletea watu viongozi ambao wataka. And this is not only Baringo Central. It is happening all over, all over. Tiaty, North Baringo, South Baringo, especially ile ma MPs wamelala. Baringo County ma MPs wetu wamelala. Waamushwe, walikunywa maziwa lala. They need to wake up. Kandie kwanza ana kazi yake ni kupeana machecks. Hakuna kitu kingine. Na anasema mimi ni mass mass. And dirty things are happening kwa backyard yake. Alafu unatuambia mass mass. Mass mass kitu gani? Hebu simamisha hii. Ile ya Tengeswa alisema, "Mimi sijui, wacha tu wafanye vile wanajua." Alafu huko Wafula anafanya corruption. Analipwa, alafu analazimisha. Mimi najua kesho ataanza kusema mimi sikufanya hiyo maneno, lakini yeye anajua. Kwa hivyo wa Baringo leaders, starting from North Baringo, Central Baringo, hata Tiaty, hata Kamket anapiga kelele, lakini huko ndio mbaya zaidi. So we want this thing to be reviewed. Sio kwa hapa, kwa Tirion peke yake. Ikuwe reviewed in all over the county. Hata hii majirani yangu hapa Tulwongoi, they have the same problem, they are complaining. Sasa kazi ya leaders ni kufanya nini? Even the governor, what is your work? Alafu unasema hii ni national, alafu hiyo sio ya county. Vitu mingi inafanyika hapa. Mnatutumia watu, although this is outside, but I just want to say there are things which are not rhyming. They are not coming together. Watu wanatoka huko wanasema ni national. Wafula wanakuja kupatia barua, anatuma watu wanaenda kuchimba national resources, wanachimba madini, wanaenda kuangalia huku hii ma fossils, alafu wanasema imetumwa. Hii Kiplombe, ingine huko Kipsaraman, alafu wanakuja kulazimisha vitu kwa ground. Kwa hivyo don't think, even if it's a national function, it's a national issue which is touching, controlled by the national government, don't think we will keep quiet when we are doing things in the wrong way. Hii tunapinga. And that thing must be stopped. And we want to appeal to the president na Matiang'i. Hebu angalia mambo ya Baringo vile inafanyika.
Na Kibicho wanawekelea.
And Kibicho also. Ati wewe ndio unamwekelea Wafula hapa. Wafula anatutisha hapa kwamba hamwezi fanya kitu, hamwezi kunitisha. Niko na boss yangu mkubwa huko. Na huyo ndio Kibicho. Kwani Kibicho wewe unaweka huyu Wafula kwa nini? Tunasikia alikuwa amepata barua ya kwenda transfer na amewachwa.
Because of you, Kibicho. Mnakula nini? Ama mlikula hii hongo ya sub chief ya Tirion? Ndio mnakataa, mnalazimishia. Please, can you focus on Baringo County and move this Wafula? He's a menace here. Very dirty things doing in Baringo County in the name of nilitumwa hapa. Kwani ulitumwa kuja kufanya machafu hapa? Kwa hivyo, we are making this appeal that tomorrow, kesho watu wanaandamana huko Tirion kupinga mambo ya kuletewa chief ambaye hakuna integrity. Hata ukiangalia ma interview zile ilifanywa, alikuwa namba ngapi? Kwanza hata education wise is kind of a qualified. Weka kwa meza. This is what we call public information, which is in public domain. And wananchi have the right of information. In the constitution nasema kama mtu anataka jua mlifanyaje interview, wekea meza ajue. And this one, the people of Baringo wanakataa. Recruitment of chiefs and sub-chiefs should be fair and just. Otherwise, tutakataa hiyo na mtaona kesho.
Yes.
Watu ya Tirion, tukutane kesho. Lazima tupinge hii. Hata kama walikataa maandamano, lakini you must cancel that appointment. Alafu watu wapate the right leaders who have integrity issues, who have moral and, you see, what we call role models in the community. Asanteni sana. Mungu.